Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch anaweza kupongezwa ni vile ambavyo anachojua kitu ambacho amekuwa akikifanya. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Tanasha Donna Oketch kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini always Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanamke ambaye yupo correct sana. So kitu hicho hapo kimekuwa kikimjengea heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch kwa yale maamuzi ambayo yeye amekuwa akiyafanya, kwa sababu maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya Tanasha Donna Oketch ni maamuzi ambayo kwa mtu mwingine asingeweza kuyafanya, kwa sababu Diamond Platnumz anaonekana ni mmoja kati ya wanaume wajanja sana ambao angeweza kukurubuni kwa njia yoyote ile, ama angeweza kukupamba kwa njia yoyote ile, ili mradi tu uwe naye karibu na aweze kufufua makaburi yake kama vile ambavyo yeye amekuwa akitaka, kwa sababu wanaume tunajua kabisa wanahisia sana. So kama angemkumbuka mtu basi angeweza kumtumia, lakini kwa upande wa mwanamke ni tofauti sana. Mwanamke yeye kama yeye angeweza kufanya kitu ili mradi tu aone kwamba kwake kitaweza kumlipa au kitakuwa na advantage kwake, but kwa mwanaume yeye angeamua tu kujiridhisha na at the end of the day angeweza kumabandon. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch hilo ameweza kulijua na ni mmoja kati ya watu ambao wamekwepa kabisa kila kitu ambacho Diamond Platnumz alionekana kama vile kutaka kukifanya na akimtupilia mbali kule na kuonekana kabisa kutotaka hata kutaka kujua yeye anataka kitu gani, bali yeye kitu ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye anaonekana kabisa amekuwa akijua kitu gani ambacho amekifanya, na ndio maana siku zote amekuwa akimkwepa sana Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja asingeweza kuamini kama kingeweza kuhappen, bali kitu hicho hapo kimeweza kuhappen kwa sababu Tanasha Donna Oketch kila kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho angeweza kurudia mara mbili mara mbili, mara tatu mara tatu, kuhakikisha tu kwamba kila kitu ambacho amekuwa akikifanya kipo right, kiko okay na hakiwezi kumzuru katika maisha yake, na hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana katika maisha yake na kuonekana ni moja kati ya wanawake ambao ni bora na kuonekana ni moja kati ya wanawake ambao amekuwa akijielewa sana katika maisha haya hapa ambayo ni ya mama mtoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu bila kuishi na Diamond Platnumz kwa kutumia akili unaweza kujikuta kwamba unatumika bila faida yoyote, lakini ukitumia akili kama vile anavyotumia Tanasha Donna Oketch, basi utakuwa mwanamke mwenye heshima kubwa sana na utakuwa mwanamke ambaye kusema za ukweli utakuwa ukiheshimika sana na utakuwa mwanamke ambaye utakuwa unajielewa sana na mambo yako yanaweza kwenda siku zote. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijua kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu kila kitu ambacho amekuwa akifanya kinaonekana kabisa kikiwa straight, lakini pia kikionekana kabisa kikiwa na mantiki kubwa sana. So kila mmoja amekuwa akielewa Tanasha Donna Oketch kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa moyo mmoja, lakini pia kila kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kinaeleweka na hakina mashaka ndani yake, kwa sababu kila mmoja anajua tabia za Diamond Platnumz na kila mmoja anaelewa Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani, na ndio maana kila mmoja amekuwa akielewa na akimwamini Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu kila kitu kipo wazi kabisa na kila mtu amekuwa akiona kila kitu. Hivyo ingekuwa ni ngumu sana kwa mtu yoyote kuweza kutoamini ama kutosapoti kile kitu ambacho amekuwa akikisimamia Tanasha Donna Oketch, bali watu wengi wakionekana wakimsupport Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch bwana, tunaweza kusema anajitahidi sana katika misimamo yake, na kitu hicho hapo kinaweza kumsaidia sana katika maisha yake, kwa sababu mwanamke ukishakuwa na misimamo basi ni kitu ambacho kusema za ukweli kingeweza kukusaidia sana katika maisha yako, kwa sababu tunaona kabisa wanawake wengi wamekuwa wakifail kutokana na misimamo yao kuwa hovyo, lakini siku zote ukiwa na misimamo ambayo ni madhubuti na kuwa na misimamo ambayo inaeleweka, basi kila mmoja angeweza kukukubalia wewe na kila mmoja angeweza amini kabisa kwamba wewe kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya ni kitu ambacho umekuwa ukithink.
Kwanza before you do. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpaisha sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana, na siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na ndio maana kila mmoja amekuwa akiamini Tanasha Donna Oketch ni bonge moja la mwanamke ambaye ni machwadi, lakini pia mwanamke ambaye anaeleweka. So Tanasha Donna Oketch ana kila sababu ya yeye kuweza kukataa maamuzi yake, kwa sababu kuwapa kutorudi tena kwa Diamond Platnumz na kusema kwamba haiwezekani kabisa, it is right, kwa sababu yeye kama yeye yale ni maisha yake, lakini pia yeye kama yeye anajua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake. So chochote kile ambacho amekuwa akikifanya lazima tu kiwe kinaheshimika sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya katika maisha yake na kitu gani ambacho kingeweza kumsaidia katika maisha yake. So kila kitu ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho ni cha kuzingatiwa sana, na kila mmoja lazima tu akubaliane na kila kitu ambacho Tanasha Donna Oketch angekuwa akikifanya, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kutoka far away, na kila mmoja lazima tu ajue kwamba Tanasha Donna Oketch sio mtu ambaye unaweza kumchukulia poa sana vile kama vile ambavyo unaweza kumchukulia mtu mwingine, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana, na kila mmoja lazima tuelewe kwamba Tanasha Donna Oketch kila mmoja lazima amzingatie, kwa sababu ni mtu ambaye kusema za ukweli ametulia sana na ni mtu ambaye anaeleweka kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata respect kubwa sana kwa kila mtu. So ni ngumu sana kwa Tanasha Donna Oketch kusema kwa sasa hivi ataonana tena na Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wameshakinahi na hawataki tena yale maisha ya Diamond Platnumz. So kila kitu kinaonekana kipo right kabisa na kila kitu kinaonekana kabisa hakihitajiki tena kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch kuonekana kama vile tayari kasha move on na hahitaji chochote kile kwa upande wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameshaamua, na akiamua kitu chake basi yeye kama yeye hawezi kumconvince tena, basi akaweza kubadilisha mawazo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch tayari ashasisitiza kutoonana na Diamond Platnumz. So sijui kitu gani ambacho kinaweza kuhappen mpaka Tanasha Donna Oketch akaweza kuonana tena na Diamond Platnumz. Maybe sijui kitokee kitu gani ambacho wewe utaweza kuthink labda ni kitu gani, lakini kwa mimi sidhani kama kuna kitu ambacho kitafanya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waweze kumeti tena. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukuambia? So unaweza kusema chochote kile, so unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutumia lugha fulani ya staha ili kila mmoja asiweze kukwazika na kitu ambacho umeweza kuongea. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.